Kama unataka kufika kwa Mzee Jafari, hapa njia rahisi, labda ungefuata njia hii. Ungefuata njia hapa ni moja kwa moja mpaka
Njoo, njoo, njoo. Kwa nini umesimama naye pale njia?
Nani?
Kwa nini umesimama na mwanamke hapa njia anakuuliza?
Chogo, subiri basi kwanza. Vitu vingine unafika unauliza. So unafika tu mtu unakurupuka, unaanza kupiga watu, unakimbiza watu ovyo ovyo mtaani, unanidhalilisha mimi mbele za watu, unaangalia angalia mimi nini basi unavyonifanyia. Mbona hivi lakini Chogo? Huyu dada alikuwa anataka nimuelekeze njia ya kwenda kwa Mzee Jafari. Na hapa ndo nimekuta namuelekeza. Sasa unafika
Wewe unijui vizuri, mimi naitwa Aisha Chogo. Njia ya kwenda kwa nini uko unasimama hapa njiani? Mnatongozana, unanichukulia poa, si ndio? Kwani unamtongoza? Nakuuliza wewe. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Kwani unamtongoza nakuuliza?
Alafu Chogo, kwa nini unifuatilia? Mimi na wewe tushaachana, tushamalizana.
Umeachana na nani? Mimi najua kupenda, sijui kuachika, sijui umenielewa. Hapo umefika Kigoma mwisho wa reli kubwa babako zako. Wewe, twende nyumbani nikaboresha sheti. Tangulia.
Kila kona ni mabisha, si dramani kama Kano.
Chukua viatu hapo.
Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari hajui sogo.
Subira, si nimekuacha unajiandaa ili uende shule? Imekuwaje tena huko hapa?
Nika mimi na njaa.
Jua linapozama, njaa haijazama. Ndoto.
Subira, mimi sidhani kula ndo chanzo cha kutokukataa wewe kwenda shule. Mimi nadhani ujiandae sasa hivi ili uelekee shule.
Yaani kaka wewe kuweza. Kila siku naenda shuleni, sijala, nakaa darasani tumbo linaunguruma, hata kusoma masomo menyewe sielewi. Mwalimu akiingia mle hata ni kama vile simuoni. Sielewi.
Mdogo wangu, hapo unachezea msingi wako wa maisha. Na mimi nakutegemea wewe sana katika maisha yangu. Napambana kwa ajili yako. Usome ili uje kunisaidia baadaye, kwa sababu mimi mwenyewe naona nimeshaferi katika maisha na nuru yangu ni wewe. Sasa unapokuwa unakataa kwenda shule inaniumiza sana, kwa sababu wewe umekuwa ni kama nyota kwangu. Sasa usikatae kwenda shule. Nikipata pesa huwa nakupatia. Huenda ningekuwa na kazi ambayo inaniingizia pesa kila mwisho wa mwezi, ningekuwa nakuachia pesa yako ya matumizi ya shule mwezi mzima, lakini sina hata hilo. Pesa zangu zenyewe ni za vibarua hizi ninazohangaika nazo. Mimi naomba univumilie hizi siku mbili tatu, nitakupatia pesa ambayo itakusogeza siku mbili tatu na utaenda shule vizuri.
Mimi kaka mimi siwezi. Na njaa na njaa hapa nilipo na njaa. Siwezi.
Subira. Sasa ulikuwa unatoka unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwa rafiki yangu.
Na mavazi hayo ulikuwa unatoka unaenda kwa rafiki yako. Hivi uone unajizalilisha na mavazi hayo huko nusu uchi? Mzazi mwingine akikuona hivyo ni lazima aumie sana. Na mimi kwako ni kama mzazi. Sasa unavyokosea ni lazima nikuelimishe. Rudi ndani kabadilisha hayo mavazi kisha uvae nguo nzuri uende kwa huyo rafiki yako.
Kwani kaka hizi nguo zina shida gani? Mbona mimi naona ina tatizo lolote, mbona wasichana wenzangu wanavaa, sembuse mimi?
Kwa sheria ya nyumbani kwangu ni lazima urudi uvae nguo nyingine ndio uende kwa rafiki yako. Ingia ndani ubadilishe hizo nguo.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini mvua hainyeshi.
Tunafanyaje? Mimi nataka kuondoka.
Ah, wataka kuwahi mazingira yako au sio?
Eh.
Kula buku ili hapo.
Buku, sasa buku inanitosha kitu gani jamani?
Sasa jamani, kwani hapo Mbagala nauli shilingi ngapi mamtwe? Hapo kwenyewe unabaki na 200, 200 unachukua kandolo. Sasa hapo ubaya kitu gani?
Daba mtu unajua unazingua. Kwani mimi na wewe tuliongea kitu gani? Wewe unakuja unanigea buku jamani kweli. Umenitoa nyumbani huko umeniambia nije afu unakuja kunigea buku.
Ni wewe mwanangu, mazingira yangu sielewi wala nini, si unajua zile. Wewe ishi kama hivyo, afu mambo mengine tutazingatiana mbele ya safari.
Ah, mimi bwana mimi sikuelewa. Wewe fanya unavyojua wewe. Mwenyewe nishakwambia, mimi sielewi na shida zangu hivyo. Na wewe mwenyewe ulishaniambia nikija hapa nini mazingira uhakika. Ah, wewe unakuja kunigea buku jamani kweli.
Ah, wewe mtoto una kumbukumbu kinoma, sema shega. Wewe unamaandisha vihela vidogo vidogo, shika.
Mambo si ndo kama haya. Okay, basi mimi ngoja niende.
Baridi basi, weka unachekecha chekecha.
Baadaye.
Haina noma. Ah, baridi wewe unaleta tamaa, ila mimi sikufichi. Kona mbili umalize.
Karibu.
Asante sana. Dadangu, hapa nimefuata hela ya ulinzi. Unaonekana hujatoa sasa hivi una mwezi kama watatu hivi hujatoa hela ya ulinzi. Una shida gani?
Wa nini?
Sio nyumba tunalinda mtaani, tuseme yani kufafanulia vizuri. Ni kama sungusungu wa mtaa.
Mtaa bwana, watu wasipokuwa na hela. Kwa hiyo wewe umekuja hapa unataka hela ulinzi. Aya, niambie wewe unanilinda nini mimi? Au kwa unavyoona mimi na wewe nani anayemlinda mwenzie? Maana mimi nikikaa naweza nikakulinda wewe, lakini wewe huwezi kulinda hata dakika moja.
Sasa dadangu, ukiangalia wewe unaweza kujilinda mwenyewe.
Hebu sikiliza mtoto wa kiume, katafute kazi ya kufanya, unajitia aibu. Natafute kazi ya ulinzi. Wewe ulinzi wa nini wewe? Hebu niambie, kila siku watu wanakabwa, watu wanakufa, watu wananyongwa huko.
Sasa dadangu, unaacha hizo dharau. Tunaweza tukafikishana sehemu mbaya muda wowote. Naweza nikapigia vijana wangu saizi waje wakakufuata wakakusoke ndani. Sio ni tabu sasa hivi.
Sikiliza, mimi sina hela hapa. Ila tende kwa mtu huyo atakugea hiyo hela ulinzi wenu. Mimi sina hela, usinichanganye.
Sawa. Ah, fanya twende.
Akiingia ni vurugu tupu, hakuna mtaa anaacha tupu. Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, Chogo, hakomishari, hajui sogo. Aisha Chogo, Chogo.
Yaani alifikiri la mwanaume nalika kirahisi. Hapa hela yangu isharudi na atajua mwenyewe anafikaje kwao.
Wewe. Hebu inuka huko uliangalie kwanza lilivyo. Haya, muda wa kutimiza majukumu yako. Msikilize.
Vipi Alonzo?
Safi. Aisha, hii imekuwaje? Yaani unaingiaje ndani kwa mtu? Tena chumbani. Bado nilikuwa sebuleni chumbani, mtu amelala. Bila taarifa, bila kugonga mlango, mnaingia ovyo ovyo. Una shida gani kwani?
Taarifa gani unataka wewe? Mimi basi kwangu au? Yaani mimi nakuja kwangu nianze kukugea wewe taarifa. Tena nakuja kwa uvamizi mali nikufumanie nione umelala na nani. Leo ningekutana na mwanamke hapa ungenijua mimi ndo nani, kubabako. Msikilize.
Hapa nikiangalia mke wako anadaiwa hela ya ulinzi ya miezi 3 hajalipa.
Unajua bro unachekesha sana. Sasa hiyo hela ulinzi mimi inanihusu nini? Wewe unanilinda mimi, unamlinda huyu. Mimi sihusiki. Alafu unavyosema sijui timiza majukumu yako, mimi nani yako? Mimi ni mpenzi wako, si tushaachana mimi na Chogo.
We, koma we. Alikwambia mimi naachika nani? Mimi najua kupenda sijui kuachika, mimi ndio Aisha Chogo, mshenzi wewe. Kwa hiyo unatoa utoi?
Sasa mimi
Wewe nini wewe? Liangalie kwanza lilivyo. Kaa jadu. Lete mtoto wa kiume muangalie kwanza. Ah, na wewe shilingi ngapi?
9,000.
Usinichekee mijini yako kama ngili. Liangalie jana umezima 9,000. Lomo kaa gero.
Sikuchekei, nacheka komedi zako na mzio.
Shilingi yangu unapata wapi?
Nakuta dukani.
Sasa wale wako nisikukute kubabako ndo utajua mimi ni nani. Mtaa mzima anajua kama mimi ndo Aisha Chogo. Nikiamua kukiwasha na kiwasha kweli. Sina shombovu. Shika. Ndio. Liangalia kwanza na mchana wote unajifunika mashuka mashuka. Ndio maana usiku unapika mambo hakuna. Kwa sababu mchana mshatoa na mijoto. Liangalia kwanza lilivyo. Nisikize nikwambie. Naenda, narudi. Nimemisi uno.
Akiingia ni vurugu tupu, hakuna mtaa na cha tupu. Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua.
sasa mtu unashinda hata kumpigia mtu simu jamani kweli? Kwanza tushaachana ila Aisha na ndio shida kule na Waswahili.
Kila mtu anajua Chogo, Aisha Chogo, Chogo, hakomisha.
Oli.
Oh, tulia. Ehe, vipi tena mbona umerudi tena?
Nimeibiwa mwenzio, hapo kati imefika nimekutana na kibaka kanikaba, nakwambia kanipiga. Nimeibiwa mwenzio. Hapa sio nimetoka, nilikuwa nimetoka nina pochi, sasa hivi pochi sina.
Wewe msikio, niachie michezo sawa. Wewe unaibua vipi?
Nimeibiwa bila vipi mwenyewe si unaona hapa nimetoka nina pochi sasa hivi sina. Nimerudi basi hata nauli.
Ya, mimi sijui sasa kama una nauli kwa hapa stand hapo. Mimi nishakuja nishamalizana na wewe. Wewe utajua mwenyewe kama unatembea kwa miguu utajua wewe. Mimi si mwenyewe sielewi kama wewe upo kwa uelewi. Bwana wewe yani rafiki yangu wewe sijui chuma ulete. Yaani wewe kila siku hela, huwezi kuzungumza kitu kingine. Ah, shika.
Vipi sasa kuhusu pochi yangu na ile hela nilokuambia, maana ndio vyote vishaibiwa.
Oh, hebu sikia, tembea. Oh, tembea. Leta sanaa nini tasuba au sio? Nimekunyosha shamba kumbe.
Hivi Chadi, una uhakika yule mwanamke wako Uswahilini umeachana naye kweli?
Ila tena bwana maswali yako. Sasa kama bado nipo naye hapa nafanya nini sasa hivi? Nimeachana naye muda mrefu sana. Na sio tu kuachana naye. Nimemwambia sitaki mazoea na wewe. Fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Na ndio maana muda huu sasa hivi hapa nipo na wewe, tuna enjoy, tuna furahi mpenzi wangu nakula. Nakupenda sana Tina.
Unajua yule mwanamke wako Mswahili? Mimi sitaki.
Chadiwe, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja, ameacha. Ni kama kivuli chako.
Chadi, si nimetoka kukuuliza hapa, umenijibu nini?
Nisikilize tena. Mimi nimekwambia ukweli kwamba Aisha Chogo sio mwanamke wangu. Sio mtu wangu kabisa, nimeshaachana naye, nishampiga marufuku mara kibao. Lakini
Hivi wewe ukoje? Yaani kumbe bado upo naye unanidanganya? Basi sawa, utakapomalizana naye ndio utakuja kuongea na mimi vizuri. Mimi siwezi. Yaani sitaki. Sitaki kabisa, sitaki.
Usiende sasa. Tina.
Lakini upendo anatembea mwenyewe na kivuli chake choo. Anajiuliza ni kosa gani alifanya, au ni dunia tu yenye changamoto.
Oya vipi mlamu?
Mlamu wako nani? Na hiko ndio kimenileta hapa Dizonga. Unajua mimi sielewi familia yenu. Dada yako Aisha Chogo mimi nimeshaachana naye. Kweli nilikuwa na mahusiano naye, lakini sasa hivi hatuna tena mahusiano. Ila anachonifanyia sasa hivi sio cha kiungwana kabisa. Yaani ananiganda, ananifuatilia kwenye maisha yangu, ananiambia sijui sisi kuachana haiwezekani, mapenzi yaendelee, anakuta sasa nimekaa kwenye starehe zangu labda, ananifanyia fujo, changamoto. Ni hivi Dizonga, mimi sitaki mahusiano na dadako tena.
Oya we mwanangu unasebezea wapi kwani? Eti hem tuelekezane kwanza. We namba ngapi? Kwa sababu unajua uwezo ukaja from nowhere kwa mchizi, si unajua zile. Kwanza mchizi kakaa wewe umesimama afu unatema password. Oya mwanangu usiniletee pigo za kishamba. Wewe na dada yangu kipindi nyewe mnatongozana mimi sikuwepo. Afu labda nikwambie, si wenzako familia yetu hatuachiki. Yaani fanya juu chini sisi hatuachiki.
Yaani amwachiki vipi? Swala la kuachika lipo. Na kingine sisi hatukuwa na ndoa. Sisi tulikuwa tu wapenzi, tumekutana mtaani, tumependana, basi ikawa hivyo. Na wanangu waliniambia sana, hao wanawake wa Kiswahili hao hawawezi, wewe achana nao. Lakini nikamng'ang'ania, nikijifanya nampenda, kimenitokea puani. Sikiliza Dizonga, mimi nachokiomba, ongea na Aisha Chogo, ongea na dada yako. Sitaki shida na mtu. Kijana watu mimi mwenyewe nimetulia zangu, sitaki fujo, sitaki ghadhabu na mtu yoyote. Kwa hiyo naomba ongea naye.
Oya sikia mwanangu, mimi nishonga nishamaanisha mwanangu. Sisi hatuachiki. Yaani wewe fanya juu chini. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ruka ruka, zunguka, nenda rudi. Nikikukuta na mshamba wote ujue kinanuka muda wote. Sio maneno ya tozi. Oya baridi tembea.
Mimi hili swala aliishia hapa. Na hapa hamna kabisa muafaka. Naenda polisi.
Oya mimi hiyo ndo napenda yani. Katika kitu mimi napenda hiyo polisi. Mimi polisi kama mboi mwanangu, si unajua zile. Wewe nenda kokote, ila nakwambiaje nikikukuta kuanzia nao muda huu na mshamba yoyote asipokuwa dada yangu tunakiwasha. Dada yangu aachiki. Tembea. Tembea babu. We mshamba nini unakuja nini unatamba kibwenzi kama shorobwenzi oh, sio namna gani vipi? We flogi nini?
Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari, hajui sogo. Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo.